Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa wasaa mzuri na dada yangu Catherine, daktari bingwa huyu wa masuala ya magonjwa macho, tukizungumza kuhusiana na wiki ya magonjwa ya macho ambayo imeanza leo. Na ameeleza shughuli nzima kuhusiana na magonjwa ya macho. Sasa tukiachana na habari hiyo, hivi sasa tunaingia sehemu ya pili ya mada asubuhi hii na tunazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo wanasiasa watatu ambao viongozi wa siasa ambao wamekutana jana na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hali kadhalika tutageukia siasa za Marekani kuangalia hali ilivyo hivi sasa baada ya kuwepo kwa pilikapilika nyingi na hasa kwa wenzetu wa jana wa Marekani na hasa wanachama wa chama cha Democratic kuita kwamba jana ilikuwa ni Super Tuesday, siku maalum kabisa, siku ambayo wanademokratic wakihakikisha basi wanampata mtu ambaye mwishoni mwa mwezi huu, mwishoni mwa mwaka huu Novemba, atachuana na Rais Donald Trump katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Hebu tuangazie basi hali ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania ambaye amekutana na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli amekutana na mwanasiasa mkongwe na mwanachama wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia na mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba na kufanya mazungumzo nao. Hivi karibuni tuliwasikia wakisema wao wenyewe kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yakihitaji kushughulikiwa, mojawapo akihitaji tume huru. Huyo ni mwanachama wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Lipumba huyo akiagana na Mheshimiwa Rais Maalim Seif huyo akizungumza. Mazungumzo hayo yalifanyika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni tulisikia viongozi hawa wakieleza masuala mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo ni kuhusiana na tume huru ya uchaguzi. Tulisikia maelezo kama hayo. Mambo mengine ni kuhusiana na namna ya kufanya siasa zetu. Ni mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana na viongozi hao pinzani, kwamba inakuwaje sisi tunafanya vipi siasa zetu katika kuelekea uchaguzi mkuu. Swala lingine ni kuhusiana uchaguzi huu mwafaka, tufanye basi mambo haya kabla ya kuelekea uchaguzi tupate mwafaka ili tufanye uchaguzi wetu katika uhuru na utulivu. Sasa haya ni mambo yalikuwa yakizungumzwa sana na wapinzani kabla ya kukutana jana na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wachambuzi wa mambo na wafuatiliaji wa mambo wanasema kwamba huenda ni mambo ambayo yamezungumzwa jana, lakini naye hapa mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia Said Msonga, yeye atatupitisha kwa jicho lake la kichambuzi kuona kwamba ni yapi ambayo yamegusiwa jana, ingawa wao walizungumza ambayo wamesema wamezungumza na Mheshimiwa Rais, lakini katika muda ambao walikutana na katika mambo ambayo yalikuwa yakitokea huku, hebu tufahamu katika jicho lingine la mtizamo wa kisiasa. Karibu sana Said. Habari za asubuhi.
Asante, nashukuru. Salama salimini.
Hatua nzuri, tunasema mwanzo mzuri katika siasa zetu hizi. Naona tunapoelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, tuna uchaguzi na unafanyika mwezi wa 10. Hatua hii ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukutana na wanasiasa inaleta taswira gani?
Taswira ambayo inapatikana katika hatua hii ni kwamba kama ulivyotanabahisha ni mwanzo mzuri, ni kweli, kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi kiukweli huwa una mambo mengi, na joto lenyewe la kisiasa huwa linapanda katika kiwango cha juu kabisa, kwa sababu kila mtu, kila mwanasiasa atahitaji kufanya kitu ambacho kinaweza kikapelekea akawaridhisha wapiga kura ili wakati utakapofika basi aweze kuchaguliwa. Kwa hivyo hayo ndio huwa yanasababisha joto lile linapanda. Sasa katika kupanda kwa joto hilo ni lazima kuwe na mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanakusudia kwenda katika uchaguzi na watakao ushiriki uchaguzi basi waushiriki uchaguzi katika hali ambayo itakuwa ni ya kuafikiana na kuridhiana pia.
Kwa maana ya kwamba uchaguzi ufanyike katika misingi ya sheria na taratibu tulizojiwekea, lakini pia zoezi la uhesabuji kura na utoaji wa matokeo basi yafanyike katika mazingira ambayo yatakuwa ni huru na ya haki kwa kila upande.
Ndiyo, ndio.
Sasa katika kufikia hali hiyo, ndio maana unaweza ukaona siku za hivi karibuni kulikuwa kuna mazungumzo ama kuna maoni mbalimbali yamekuwa yakitolewa kwamba tunaelekea katika uchaguzi pengine mwezi Oktoba mwaka huu.
Ndiyo.
Lakini kuna mambo kama bado hayajakaa sawa, yani hapajawa na maafikiano na maridhiano baina ya pande zitakazoshiriki katika uchaguzi.
Hajakaa sawa.
Na mambo ambayo yamekuwa yakitajwa tajwa sana wakati mwingine, hasa nyakati kama hizi na mwaka wa uchaguzi, unakuta mambo kama tume huru ya uchaguzi imekuwa ikizungumzwa, swala la kuwepo kwa mikutano pengine, yani ile nafasi ya vyama vya siasa kuweza kukutana na wananchi na kueleza sera na itikadi zao kulingana na sheria, ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Sasa kwa hivyo unaweza ukaona kwamba alichokifanya Mheshimiwa Rais kuweza kukutana na viongozi hawa wakuu kutoka vyama vya upinzani, kwa hawa alioanza kukutana nao, ni kama amefungua mlango mwema wa kuhakikisha kwamba sasa viongozi wanaweza wakakaa, wakajadiliana, wakaafikiana na mwisho wa siku wakaridhiana mazingira gani mazuri ambayo yanaweza yakatumika wakati wa uchaguzi utakapofika, ili jambo hili liweze kwenda katika hali ya amani na utulivu, na Watanzania waweze kupata viongozi wao pasina kuwepo na matatizo wala manunguniko yoyote.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Kwa hilo jambo ndio hili ambalo sasa Rais kalianzisha kwa kufungua mlango kwa kundi hili la viongozi wa kisiasa kuweza kuja na kuzungumza nao, kutafakari nao, kubadilishana mawazo na kuweza kuafikiana nao masuala kadha wa kadha.
Sawa. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo kwa sisi ambao tunatizama masuala haya ya siasa na wakati mwingine masuala ya kijamii na mahusiano, tunasema kwamba huu ni mwanzo mzuri, lakini pia tunajua katika jamii yetu yako pia makundi mengine mbalimbali. Kwa mfano, licha ya kundi la wanasiasa, lakini tunajua tuna makundi mengine ambayo yana ushawishi katika jamii. Kwa mfano viongozi wa kidini, tumeona hivi karibuni nao walikuwa wanatoa kauli kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na uchaguzi ujao.
Ndiyo, kuhusiana na uchaguzi, ndiyo.
Kwa hiyo nadhani pengine baada ya mlango wa wanasiasa kufunguliwa, wanasiasa wanapata nafasi ya kujadiliana na kiongozi mkuu wa nchi, lakini pia hata kuna wadau wengine muhimu katika jamii ambao wote kwa pamoja ndio wameshikilia zile fito za kulijenga taifa letu la Tanzania, na wenyewe pia wanaweza wakapata nafasi katika siku za usoni, kundi la viongozi wa dini, kundi la asasi za kiraia na wanaharakati mbalimbali. Kwa kila mmoja ana nafasi yake na umuhimu wake katika jamii, kwa sababu ana ushawishi wake. Kwa hiyo tunaamini kabisa hiki kilichofanyika kwa sasa ni mwanzo mzuri sana, kwa sababu hawa wanasiasa ndio wadau muhimu zaidi katika swala zima la uchaguzi, ingawa pia wako wadau wengine kama nilivyowataja. Kwa hivyo alichokifanya Mheshimiwa Rais ni kuonyesha sasa kwamba safari ndio inaanza.
Vyama hivi vya upinzani vimekuwa vikimkosoa rais na tawala wake kwa kudai kwamba kuminywa katika kufanya shughuli zao za kisiasa. Huenda mambo haya kukutana kwao jana ni mambo ambayo wamezungumza katika mkutano wao jana na Mheshimiwa Rais.
Hisia za wengi ziko hivyo kwa sababu kwa miaka takribani 4 hadi 5 sasa, mwaka wa 5 sasa, kumekuwa kuna malalamiko wakati mwingine na yanatoka hasa katika vyama vya upinzani ambavyo havijaunda serikali. Kwa maana ya kwamba shughuli zao za kisiasa kwa kiasi zimekuwa kama zikiratibiwa, na ule uratibu wenyewe umekuwa wakati mwingine ukionekana kama unakuwa wa nguvu zaidi, kwa sababu kwanza kuna utaratibu ambao wamewekewa kwamba wanaoruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa ni wale tu waliochaguliwa na wananchi kupitia katika uchaguzi uliopita, tena ndani ya mipaka ya maeneo yao waliochaguliwa, kwa maana ya kwamba kama ni diwani basi ufanye siasa ndani ya kata yako, na kama ni mbunge siasa ndani ya jimbo lako, na si zaidi ya hivyo.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo ni katika utaratibu ambao wamewekewa. Kwa hiyo wao wanahisi kwa kiasi wamekuwa wakilalamika kwamba pengine linawabana hao hao waliochaguliwa, kwa sababu pia hata wakati mwingine taarifa zimekuwa zikionekana kwamba wanapojaribu kufanya hiyo mikutano hata ndani ya maeneo ya mipaka, kumekuwa kuna kuja wakati mwingine taarifa za kiintelijensia kwamba pengine hali ya usalama haitakuwa vizuri. Kwa hiyo tena uratibu unaendelea kwa kuzuia hiyo mikutano. Kwa hivyo hayo ni mambo wamekuwa wakinung'unika, lakini pia kuna kundi la wanasiasa ambao wao hawakupata ridhaa ya kuchaguliwa.
Sawa sawa.
Lakini ukirudi katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba yenyewe imeruhusu mfumo wa vyama vingi na imeruhusu kuwepo kwa sheria ya vyama vya siasa. Na katika sheria ya vyama vya siasa, miongoni mwa shughuli za siasa ni kueneza itikadi, sera na masuala kama hayo, na hata kushawishi watu waweze kukuamini katika yale ambayo unayaamini na kutaka kuyasimamia pale watakapokupa ridhaa ya uongozi. Sasa kwa lile kundi ambalo hawakupata ridhaa ya kuchaguliwa katika utaratibu uliopo kwa miaka hii, manake wao hawana nafasi ya kuzungumza popote, sio ndani ya kata, Wala jimbo lolote nchini Tanzania. Kwa hiyo ni kama wale wamefungwa katika kufuli fulani kwamba hawasogei popote. Na hakuna mwananchi kwa miaka yote hii mitano sasa anayeweza kujua kwamba wale fikra na mitazamo yao kuhusiana na kile ambacho pengine wanatakiwa kuwafanyia wananchi ni nini. Sasa athari yake ni kwamba wao watafunguliwa dirisha lao labda pengine wakati wa kampeni utakapoanza, na pengine kampeni inachukua siku 28 au siku 30.
Ndiyo.
Sasa huu muda wa siku 28 hadi siku 30 pengine unaweza usitoshe kwa chama ambacho hakina uwakilishi sehemu yoyote kuweza kutembea Tanzania nzima na kuwaeleza Watanzania na Watanzania wakakielewa kwamba ni mambo gani, ili wakipe fursa sawa ya ushindani katika uchaguzi. Kwa hiyo waliopata nafasi walau ya kuwa na uwakilishi kwa maana ya wabunge na madiwani, ndio angalau watakuwa katika mazingira tuliopo wana nafasi zaidi ya kufahamika na kujulikana kwamba malengo na mitazamo yao ni ipi katika masuala ya kisiasa. Lakini ukirudi katika sheria na katiba yetu ni kwamba haki ni sawa kwa watu wote, kwa maana ya kwamba vyama vyote vya siasa kwa msingi kwamba vimeshasajiliwa rasmi, basi na maana vinatakiwa viwe na mizania sawa ya kiushindani.
Ya kiushindani.
Kwa sisi watazamaji na wachambuzi wa siasa tunaangalia maeneo kama hayo kusema kwamba ni maeneo muhimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mikutano kama hii anayofanya Mheshimiwa Rais hivi sasa ni mizuri sana, kwa sababu haya ninayoyasema yanajadiliwa sana mitaani katika ngazi ya chini kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Ukikaa katika vijiwe, watu wamekaa wanazungumza katika vikao mbalimbali, haya ndio yanayozungumzwa sana na wananchi wa kawaida.
Vijiwe ndo wanazungumzwa hayo.
Lakini wakati mwingine ni nani anaweza akayafikisha kwa viongozi wa juu? Hakuna. Kwa sababu ndo kama hivyo unakuta mwingine mzungumzaji labda ana chama chake, lakini hakiruhusiwi kwa kuwa hakikupata uwakilishi, basi hakina sehemu yoyote ya kuweza kuyasema haya. Kwa hiyo tunaamini hawa viongozi wa siasa ambao wanakwenda kukutana na Mheshimiwa Rais litakuwa ni jambo zuri sana wao katika sehemu ya mjadala wao basi waweze kuyafikisha na haya ambayo yanajadiliwa katika ngazi ya chini, kwa sababu hawa watu wa ngazi ya chini ndio ambao hasa wanaoshiriki katika zoezi la kupiga kura, ndio wanaoshiriki katika kuchagua.
Sawa sawa.
Sasa isifike sehemu Watanzania wakawa ni kama wameandaliwa kwamba mtachagua kutokea A na B tu. Wale C na D japo na wenyewe wana haki kisheria, lakini hawajulikani na hawapati nafasi ya kutosha. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo tunaamini vitu kama hivi vitakuwa vimejadiliwa huko ndani, na vitakapofikia wakati wa kufanyiwa maamuzi, basi yatafanyika maamuzi ambayo yatakuwa ni ya busara na yataweza kusaidia kulijenga taifa na kuimarisha mfumo wenyewe wa demokrasia.
Sawa sawa. Palikuwa na hofu na wasiwasi baadhi ya watu, lakini sio wote, kwamba kutokana na ile hamahama ya baadhi ya watu kwenda chama kimoja kwenda kingine, huenda ndio ilikuwa ndio ile katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta maendeleo.
Kama wachambuzi tunasema swala la mtu kuhama ni haki yake ya kikatiba, kwa sababu kila Mtanzania anaruhusiwa kikatiba kuhama kutoka chama kimoja cha siasa na kwenda chama kingine cha siasa, na hilo sio tatizo kabisa. Ingawa kwa wao wanasiasa na taasisi za kisiasa huwa wanaona kwa kiasi fulani linawaumiza, kwa sababu kama watu na hasa wanapohama wale watu waliochaguliwa kwa kura, aidha kutoka Chama cha Mapinduzi kuhamia katika vyama vingine, imetokea mara moja kwa mtu kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa amepewa ridhaa ya wananchi akahamia vyama vya upinzani, manake wale wananchi waliompa ridhaa ya uongozi wamepoteza ile fursa ya kiongozi waliyempa. Pengine kuna vitu walivitegemea kutoka kwake. Lakini pia kumekuwa kuna wimbi kubwa zaidi la baadhi ya wawakilishi waliochaguliwa katika nafasi za ubunge na udiwani kutoka katika vyama vya upinzani kuhamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ina maana hata wale wananchi pia waliowachagua kuna vitu ambavyo waliwaamini na ndio sababu ikapelekea wao wawachague, ina maana watakuwa wamezipoteza zile fursa ambazo wao waliziamini kwazo. Kwa hiyo katika taasisi, kwenye taasisi zenyewe hizo za kisiasa, nikimaanisha vyama vya siasa, ile hamahama huwa inawapa shida sana, kwa sababu huwa inavunja ile ari, mshikamano wao na hamasa inapunguza, pengine kuwavunja moyo wafuasi wao.
Mshikamano ndio.
Kwa hiyo kwa kitaasisi huwa ina athari fulani. Lakini kwa sisi ambao tuko nje ya vyama vya siasa, tunaoitizama siasa kwa jicho la tatu, tunasema kwamba hizo ni haki, kwa sababu kama chama tawala kimefanikiwa kushawishi watu kutoka vyama vya upinzani kuhamia chama tawala, basi hata vyama vya upinzani kama ambavyo imefanyika huko nyuma vinaweza vikawa na mazingira rafiki ambayo yakawashawishi watu kutoka Chama cha Mapinduzi kuhamia katika vyama vyao, kama tulivyoona mwaka 2015 kulikuwa kuna wimbi la kuhama kutoka huku kwenda huku.
Kwa hivyo ule wasiwasi ulikuwa hakuna, ni rais tu ameamua kukutana na viongozi wale ili kuzungumza masuala kadhaa.
Bila shaka. Yeah.
Kuna swala lingine ambalo amelisema kiongozi huyu wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alivyozungumza ni naye kalitaja mwenyewe kwamba ni kuhusiana na kuhakikishia kwamba uchaguzi huu utakuwa wa uhuru na haki. Hili wewe unalitizama vipi?
Kwa sababu si mara kwanza kulisema, amelisema wakati wa sherehe ya kufungwa mwaka akiwa na mabalozi wa nchi mbalimbali, na amelisema waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi akiwa katika kazi zake nje ya nchi. Amewahakikishia mabalozi, amewahakikishia nchi wanachama kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa uhuru na haki.
Bila shaka, na nadhani ni nia njema ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki. Na kwa namna tunavyoamini katika utendaji wake, tunaamini kwa nia hii njema ambayo ameithibitisha kwa maneno yake ni kwamba ataliongoza hilo, kwa sababu mara nyingi yale mengi anayoyasema ndio huwa yanatokea na huwa anahakikisha yanatekelezwa. Kwa kama imefikia hatua Mheshimiwa Rais akatamka hili, limewapa watu wengi sana matumaini kwamba uchaguzi wa mwaka huu, kwa kuwa Mheshimiwa Rais kaishaeleza na kauli ya Rais kama unavyojua, katika mizania ya kawaida ya kijamii huwa tunasema kauli ya rais ni sheria. Kwa hivyo anaposema kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki, maana yake anapeleka ujumbe kwa watendaji, kwa sababu wakati mwingine inawezekana kwamba kukawa kuna nia njema, lakini wale ambao wanatakiwa watekeleze hiyo nia njema ndo wakawa na matatizo yao binafsi, pengine woga, kuto kujiamini na nini, anawaza kwamba labda pengine nikisimamia haya katika kulingana na sheria na taratibu zinavyotaka, mtu fulani atakasirika, ataniona mimi mbaya, sijafanya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa huo ni uoga na kuto kujiamini, na wakati mwingine tunasema ni uoga wa kisichojulikana, the fear of unknown, kitu ambacho hakipaswi kwa watendaji kuwa nacho. Mtendaji unapoteuliwa kwa nafasi yoyote, na hasa nyeti na muhimu kama hizi za masuala haya ya kuchagua viongozi, ambayo mataifa ambayo hawasimami vizuri na kusimamia mambo yao yamekuwa yakiwaingiza kwenye matatizo makubwa hata ya machafuko. Kwa hiyo ni eneo nyeti sana ambalo wale wasimamiaji wanaoteuliwa ama kuchaguliwa kusimamia ama kuajiriwa kwa kazi hizo, kwa kuwa sheria na taratibu zipo, wanapaswa kujiamini na kufanya kazi zao kulingana na sheria zinavyotaka.
Ndiyo.
Na mkuu wa nchi ameshasema uchaguzi uwe huru na wa haki. Nani mwingine wa kubadilisha hilo? Kwa hiyo ina maana ni ujumbe ambao umekwenda kwa watendaji watakaosimamia uchaguzi kuhakikisha kwamba uchaguzi unasimamiwa katika misingi ya uhuru na haki kwa kila mmoja atakayeshiriki katika uchaguzi, ili kuwapa fursa wananchi watakaokwenda katika masanduku ya kupiga kura, kile walichokiamua kupitia masanduku ya kura basi ndicho ambacho kiwe ni matokeo ya yale ambayo yatakayokuwa yameamuliwa na umma wote wa Watanzania.
Uchaguzi.
Kwa kufanya hivyo, maanake ile amani na mshikamano wa Watanzania utakuwa umezidi kuwa imara, kwa maana kwamba watu watapata viongozi waliowataka, na wale viongozi waliowataka kwa kupewa hizo dhamana watapaswa wawajibike kwa waliowachagua ili kuhakikisha kwamba wanasukuma mbele gurudumu la maendeleo.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nadhani hayo ndio yalikuwa malengo ya Mheshimiwa Rais kutamka hivyo, na ndio maana hata walipokutana na hawa viongozi wa kisiasa na hususan Mheshimiwa Mbatia wametia msisitizo kwenye hilo kwamba uchaguzi ni lazima uwe huru na wa haki, kwa sababu ndio mwaka wenyewe wa uchaguzi na ni jambo nyeti kwa taifa, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunapata viongozi wetu.
Mwaka wa uchaguzi. Na ndo utakuwa uchaguzi wa kwanza kwa serikali hii ya awamu ya tano kusimamia.
Bila shaka.
Na sasa kuna madai yalikuwa yakitolewa na vyama hivi hivi vya upinzani ambavyo jana vilipata hiyo nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais kuhusiana na tume huru ya uchaguzi. Na jambo hili limekuwa limezungumzwa sana na Waziri Mkuu wakati akifunga bunge alisema kwamba Tanzania tuna tume huru ya uchaguzi, tume ambayo haingiliwi. Waziri Profesa Palamagamba Kabudi amelisema hilo leo akiwa nchi za nje huko kwamba Tanzania tuna tume huru ya uchaguzi. Ni tume gani huru ya uchaguzi wanaoitaka? Mpaka yeye mwenyewe alihoji.
Nadhani dhana ya tume huru ya uchaguzi ni namna gani tume inapatikana, ndio imejikita hapo, kwa sababu tume tulionayo ni tume ambayo watu wanateuliwa na hawaingiliwi kiukweli, na ndio maana mimi nikasema binafsi, kwa sisi wachambuzi tunaamini kwamba kinachokuaga kinaleta tatizo wakati mwingine ni watu tu wenyewe kuto kujiamini katika kutekeleza yale ambayo wamepewa dhamana ya kuyasimamia kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Ndiyo.
Sasa hilo ndio huwa linakuwa linaleta rabsha na wakati mwingine malalamiko na manunguniko na hata kuvunja haki za watu katika mazingira kama hayo. Lakini dhana ya tume huru ya uchaguzi ambayo inazungumzwa ni namna gani tume ya uchaguzi inapatikana. Hapo ndipo ilipojikita. Kwa mfano, kwa tume yetu tulionayo, sipingani na waziri mkuu, nilimsikiliza bungeni alisema kwamba na kiukweli hakuna mtu amewahi kutoa ushahidi wa kuonyesha namna gani tume huru iliingiliwa labda na wale ambao wamehusika.
Ndiyo.
Lakini kwa sheria tulizonazo kwa Tanzania sasa hivi, tume huru ya uchaguzi kwa mfano, mwenyekiti wake pamoja na makamishna huteuliwa na mkuu wa nchi kwa maana ya rais.
Sasa ninapokuja katika ile dhana ya kwamba upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi ndio ambao huwa unatengeneza dhana yenyewe ya tume huru ya uhuru wa tume yenyewe, ni kwamba hawa wanaoteuliwa na mkuu wa nchi, maana yake wakati mwingine kama binadamu wa kawaida huwa wanasema wao wameteuliwa na mkuu wa nchi, lakini inapotokea huyo aliyewateua kwa maana ya mkuu wa nchi, nikimaanisha rais, naye ni sehemu ya wanaohitaji kutendewa haki pamoja na wengine kwa mkono wa huyo huyo aliyeteuliwa, hapo ndipo watu huwa wanasema kwamba pengine ile dhana ya uhuru wa tume huwa inapotea, kwa sababu mkuu wa nchi kuna wakati huwa inafikia na yeye anakuwa ni mgombea katika uchaguzi, na yule anayepaswa kutangaza matokeo anapaswa atangaze matokeo katika misingi ya haki kulingana na sheria na taratibu zilizopo.
Ndiyo. Kutakuwa kuna shida. Katika uchaguzi.
Sasa na kwa kuwa yule aliyempa ile nafasi ama aliyempa ajira ile ama aliyempa dhamana ya kusimamia uchaguzi huo na yeye ni sehemu ya wagombea. Kwa katika ile uasilia wa binadamu wa kulipa fadhila, anaweza akajikuta yule bila kuagizwa na yoyote, bila kutumwa na yoyote, ye mwenyewe tu akaamua na yeye kulipa fadhila kwa nafasi aliyopo.
Ndio. Kwa sababu ya ile uteuzi aliopata.
Kwa sababu ya uteuzi aliopata. Kwa hiyo sasa ndio maana wanaopigia chapuo tume huru ya uchaguzi huwa wanapigia chapuo namna hiyo tume inayopatikana inavyopatikana, kwa maana ya kwamba wale wote ambao watakuwepo wameshiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wasiwe na ushawishi katika upatikanaji wa wale wenye kufanya maamuzi ya uchaguzi. Sasa nini huwa kinafanyika katika baadhi ya nchi ambazo zimekuwa na tume zenye majina ya tume huru na mchakato wa kupatikana kwake unakuwa ni huru, kwa maana ya kwamba wale makamishna, kuna baadhi ya nchi zinatangazwa nafasi za ajira, sio tu mtu anateuliwa kwamba mimi nakaa nasema Bwana Jamal utakuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, alafu mimi kesho nagombea.
Tume huru.
Hapana.
Wanatangaza utaratibu.
Kinachofanyika, zinatangazwa nafasi za ajira kwamba anatakiwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wanatakiwa makamishna wa tume ya uchaguzi, watu wenye sifa 1, 2, 3 wanatakiwa waombe nafasi hiyo. Kwa hiyo watu wanaomba, wakiomba kunafanyika uchambuzi kulingana na sifa za waombaji, kunafanyika usaili, na baadhi ya nchi wamekwenda mbali zaidi, unafanyika usaili wa wazi. Siku hizi hata jirani zetu hapa Kenya kwa nafasi usaili wa wazi, maana kwamba watu wote wanashuhudia kupitia luninga, wanaona ni maswali gani mtu ameulizwa, ni namna gani amejibu, nani ameonyesha na uwezo kiasi gani.
Wanafanya usaili wa wazi. Ndio.
Alafu baada ya pale wakishapatikana wale wajumbe wanapelekwa kwenye bunge kwa ajili ya kuthibitishwa.
Yanapelekwa bungeni.
Sasa katika mazingira kama hayo ndio wanaopigia chapuo dhana ya tume huru ya uchaguzi ni namna itakavyokuwa inapatikana.
Sawa sawa. Ya tume huru.
Kwa hiyo wanataka ipatikane katika misingi ya uwazi, na wale wenye kuzipata hizo nafasi waonekane kwamba wana sifa kidhi, na hiyo inasaidia kupunguza kile ambacho nimekisema hapa, watu kuto kujiamini na kufikiri kwamba pengine nisipomtangaza mtu ambaye aliniteua kwa nafasi hii ya kuwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, basi pengine ataona kwamba kwa nini nilikupa kazi alafu wewe ukashindwa.
Watu kutoka. Alafu sawa sawa.
Kwa hiyo hayo yote huwa yanaondoka katika mazingira kama hayo.
Tutarejea kwako Saidi Msonga, lakini tupumzike hivi sasa ni saa 2 kamili. Hebu tupumzike na kisha tutarejea katika mazungumzo hayo kabla hatujaelekea nchini Marekani ambapo matokeo ya uchaguzi wa chama cha Democratic katika majimbo 14 yanaendelea kumiminika. Majimbo 14 hayo. Hivi sasa kura zinaendelea kuhesabiwa sabiwa. Baadhi imeonekana anashinda shinda, Joe Biden anashinda katika maeneo mengine, Ben Sanders naye anashinda katika baadhi ya maeneo, lakini hatima yote tutafahamu hapo baadaye, baada ya kutangazwa rasmi mshindi ni nani ambaye atachuana na Rais Donald Trump mwishoni mwa mwaka huu Novemba. Napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.